MCL Digital.
Kwanza hii ni ngumi moja nje, yaani kwa hiyo lazima tuende na tahadhari zote. Tunakwenda kucheza na Mwadui tukijua kwamba wametoka kutufunga kwenye kombe, kwenye ligi kuu, na tunajua mechi ya kesho ukifungwa unatolewa, na tunajua hatujafanya vizuri katika misimu miwili iliyopita ya kombe hili la Azam Federation. Kwa hiyo tunataka turejeshe imani ya washabiki wetu na tuonyeshe kwa vitendo kwamba tumekusudia mwaka huu tufanye vizuri, ikiwezekana kulichukua kombe hili ambalo tumelikosa kwa misimu miwili mfululizo. Rai yangu ni kuwaomba washabiki wetu, wanachama wetu na wanasimba wote, kesho twende uwanja wa Taifa. Nzuri kwetu mechi inafanyika kwenye uwanja mkuu wa Taifa. Uwanja mkuu wa Taifa unaujua raha yake kwa Simba, yaani tuna raha nao. Mara ya mwisho kufungwa kwenye uwanja wa Taifa, mara ya mwisho kufungwa kwenye uwanja wa Taifa ni pale tulipocheza na Sevilla ya Spain. Unaona muda gani hatujafungwa katika uwanja wa Taifa ambao tumeuzoea, ni machinjio ya timu zote zinazokuja kucheza na Simba. Tunawaheshimu adui, lakini wajue Simba kesho haiji kitoto, inakuja kivingine kabisa. Mpaka sasa hivi kwa upande wa timu yetu kwa vizuri, wako wachezaji majeruhi, lakini ni silaha, hatuwezi kuisema, ni kazi ya kochi hiyo, lakini nafahamu kwamba tunao wachezaji majeruhi hawatatumika kesho, lakini tunao mziki mnene wa kuweza kuiangamiza timu yoyote, na tukianza kesho na Mwadui, baada ya hapo tutajua next ni nani.
Mimi kwanza nafurahi kwanza Simba walivyotaka kwanza tucheze katika uwanja wa Taifa mkubwa. Sijui wao walichokuwa nakifikiri nini, lakini mimi nashukuru kwa sababu timu yangu ina wachezaji wenye talent kama wa kwao. Kwa hiyo mimi nafikiri mechi itakuwa ngumu ngumu vizuri na italeta upinzani kwa sababu wachezaji wangu na mimi wanaupenda uwanja kama walivyofikiria wao. Ugumu upo kwa sababu unapocheza na timu ambayo ushaizuru lazima inaongeza jitihada na tahadhari kubwa, lakini sisi pamoja na hayo tumeangalia hayo na tumejipanga pamoja na hizo tahadhari zao ili tuweze kufanya vizuri vingine tena zaidi ya vile. Kila mtu anapokuwa anafanya mazoezi, anaandaa timu, anafanya kwa ajili ya kufanya vizuri. Kwa hiyo endapo Mungu atatusaidia tutafanya vizuri katika mashindano haya, ina maana tutapata nafasi ya kwenda kuwakilisha nchi. Na sisi kama Mwadui tuko tayari na tunalijua hilo. Kwa hiyo tunataka kuonyesha kwamba na sisi tunaweza kwa kupitia mechi ya kesho. Bila kufanya vizuri katika mechi ya kesho, huko mbele hatuwezi kuzungumza.
Subscribe MCL Digital.